Na nitoe wito kwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, matajiri wa Kiislamu, matajiri wa madhehebu zingine, wafanyabiashara, tuendelee kusapoti wale wanaolea mayatima na kusaidia, kama ambavyo leo tunampongeza ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki pamoja na shirika lake la Rock Solution kwa namna ambavyo anasapoti usaidizi. Haishii kulisha chakula tu hapa. Hivi leo kuna watoto zaidi ya 100 watapewa vifaa vya shule kamili, watakabidhiwa hapa. Nimeona baadhi viko hapa kama sehemu, tutakabidhi hapa kwa maana wale watoto yatima watapata baadhi ya vifaa vya kwenda kuanzia shule. Kwa hiyo naona ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki hafanyi kwa maana ya kuwalisha tu, lakini anasaidia pia elimu yao, kwa sababu mtu mwenye kusaidia elimu ndio amesaidia maisha yako, amesaidia nguvu zako, amesaidia kila kitu chako. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Watanzania tuamke, tufate mafundisho ya Mtume, tuwalee watoto hawa majumbani. Na kama mnavyojua, jambo kubwa lililopotea katika jamii yetu ni malezi. Ikiwa mtoto mwenye baba na mama hana malezi, unasemaje yule ambaye hana baba? Malezi yake itakuwaje? Iko hadithi Mtume anasema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mungu mimi kaniadabisha. Yani mtu aliyomfunda Mtume ni Mungu, ndio maana anamsifu kule kwa anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Mtume Muhammad una tabia njema. Kwa hiyo ili jamii inusurike, ili jamii istaarabike, ni lazima tuwe na tabia njema. Habari ya kukufata mkumbo tuachane nayo. Habari ya kufata mkumbo haitusaidii.